Hii inatokea mkoani Arusha wilayani Ngorongoro, na ripoti mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Ni taarifa ya aibu katika jamii iliyostaarabika inayomhusu mtu muhimu katika malezi ya watoto aliyeaminika kuwalea kitaaluma na kimalezi kwa niaba ya wazazi. Awali alikuwa akiitwa Mwalimu Benjamin Blanti Bugali, mwalimu wa shule ya sekondari Embarway iliyopo ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha. Lakini kwa sasa anaitwa mtuhumiwa wa ubakaji na ulawiti wa wanafunzi wake aliokuwa akiwafundisha na kuwalea katika shule hiyo ya Embarway inayomilikiwa na serikali yenye kidato cha kwanza hadi kidato cha sita. Kutokana na juhudi madhubuti za serikali chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inaongozwa na Waziri Dr. Dorothy Gwajima, imefanikiwa kuchukua hatua kwa kushirikiana na Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Ngorongoro ya kumkamata mtuhumiwa huyu wa ubakaji na ulawiti baada ya kupata malalamiko ya wanafunzi watatu wasichana kidato cha kwanza waliolalamikia kufanyiwa vitendo vya kikatili na mwalimu Benjamin vya kuwabaka na kuwalawiti na kuwaingilia kinyume na maumbile kwa nguvu mara kwa mara. Mtuhumiwa huyo anadaiwa kufanya mchezo huo mchafu muda mrefu kwa watoto hao wa kike wanaokaa katika mabweni ya shule hiyo, huku akiwarubuni kwa kuwanunulia simu za mkononi ili iwe rahisi kuwasiliana nao kila anapowahitaji. Kitendo cha kuwaingilia kinyume na maumbile kimepelekea watoto hao ambao ni wahanga kupata maradhi ambayo kwa sasa ni mapema mno kuyaeleza na huenda yakaathiri uchunguzi wa jambo hili. Global TV tumezungumza na afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya Ngorongoro kwa njia ya simu, naye ameeleza kwa namna alivyofanikiwa kupata taarifa na kuchukua hatua na kueleza kitakachofuata baada ya mtuhumiwa huyo kushikiliwa na jeshi la polisi.
Ni kweli kwamba tumepokea taarifa za mwalimu kuwabaka watoto watatu wa shule ya sekondari Embarway, lakini pia na kuwalawiti wote watatu.
Okay.
Baada ya kupokea hizo taarifa, tuliweza kumtaarifu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya aliunda kamati ya kwenda kuchunguza jambo hilo, na taarifa kamati baada ya kwenda kuchunguza ikabaini ukweli wa jambo hilo na kuagiza sasa jeshi la polisi lichukue hatua za kwenda kumkamata mtuhumiwa na kuanza kukusanya vielelezo vitakavyokamilisha jarada kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Na ninapozungumza sasa tayari mtuhumiwa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, uchunguzi unaendelea. Watoto waliofanya au wahanga wa matendo hayo tayari wamehojiwa na wamechukuliwa vipimo vinavyotakiwa. Kwa hiyo wakati wote ule jarada ikikamilika atapandishwa mahakamani, na kama sio mbali basi inaweza ikawa Jumatatu.
Okay. Labda hasa watoto ni wa jinsia gani na labda umri wao au madarasa yao?
Wote watatu ni wa jinsia ya kike na wote ni kidato cha kwanza.
Okay, na ilitokea lini hili tukio?
Tukio hili limetokea kwa nyakati tofauti tangu shule zilipofunguliwa mpaka kama wiki mbili zilizopita.
Okay.
Baada ya taarifa kuwa zimetolewa.
Oh. Labda katika hali ya kawaida hiyo shule iko katika mazingira yapi kiasi kwamba labda inaweza ikawa ni vigumu kwa taarifa kufika kwa haraka katika dawati lenu?
Iko umbali wa kilomita zisizopungua 200 kutoka makao makuu ya wilaya. Hiyo inaweza ikawa sababu ya taarifa kutofika, lakini pia taarifa kufika inategemea na wahanga wenyewe kutoa ushirikiano wanapotoa hizo taarifa, kwa sababu matendo kama haya hufanyika kwa siri kati ya aliyefanya na aliyefanyiwa. Kwa hiyo lazima atokee mmoja kati ya aliyefanyiwa atoe hiyo siri, ndio sasa taarifa tunaanza kuzipata. Kwa hiyo tatizo sio umbali, tatizo ni lini zimetolewa taarifa.
Okay.
Ndio.
Na katika kudhibiti haya sasa, ili watoto waendelee kuona shule ni sehemu salama, kama dawati kwa mnafanya jitihada gani pia?
Kitu cha kwanza ambacho tumekuwa tukifanya na tumeendelea kukifanya ni kutoa elimu kwanza kwa watoto wenyewe, kuwafundisha Namna ya kujikinga na mazingira hatarishi ya namna hiyo. Lakini ya pili, kuwajengea uwezo walimu pamoja na watumishi wasio walimu, na kutoa ushauri kwamba katika shule zetu hizi tuhakikishe kwamba mifumo ya kiutawala inaimarishwa, ikiwemo kuwa na walimu wa malezi, walimu wa ushauri na vitu kama hivyo, watu ambao watakuwa kimbilio la haraka pale mtoto anapokuwa amepatwa na mazingira ya wasiwasi kama hayo. Lakini ya tatu ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba tunawajulisha na kuwapa mawasiliano watoto wakati wote ule wanapopata mazingira ya namna inayoashiria vitendo vya ukatili kama hivyo, basi waweze kuripoti kwa haraka. Kama sio katika mazingira yenyewe ya shule, basi waweze kuripoti katika madawati yetu yaliyopo katika ngazi tofauti tofauti ndani ya nchi yetu.
Safi sana. Lakini kuna mtu anaweza akajiuliza hapa, mwalimu na wanafunzi, katika mazingira yapi haya matukio yanaweza akatokea? Kwa scenario ya kesi ambayo mmekutana nayo, huyu mwalimu alikuwa anakutana katika engo ipi na hao watoto na kuwafanyia hivyo vitendo?
Hiyo kwanza, kwa sasa kwanza tuliache,
Ni sehemu ya ushahidi.
sehemu ya uchunguzi unaoendelea kufanyika.
Okay, na labda jingine pia ambalo unaweza ukaamua kulijibu kama halitoathiri wa uchunguzi. Walalamikaji katika hili tukio walikuwa ni wazazi au watoto au lilifikaje katika meza yenu?
Walalamikaji ni watoto
Wao wenyewe
na walitoa taarifa kwa walimu wa shuleni wengine na walimu wakatufikishia taarifa hizo.
Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mheshimiwa Raymond Mwangwala, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, anaeleza namna alivyounda tume ya ufuatiliaji wa swala hilo haraka baada ya kusikia taarifa hizo na mtuhumiwa kukamatwa.
Sisi tulipopata taarifa tumepeleka timu ikachunguza na mwalimu akakamatwa, yuko polisi, uchunguzi unaendelea. Hiyo sijapata taarifa kama imeenda mahakamani au la, kwa sababu nipo Dodoma kwenye mkutano. Lakini tayari alishakamatwa na alikuwa polisi, alikuwa chini ya ulinzi.
Okay.
Hicho ndio kilichofanyika, lakini nini kinaendelea, niko safarini, kwa hiyo sio rahisi, lakini mpaka ninaondoka alikuwa tayari yuko polisi amekamatwa.
No. Ile shule ni shule ya bweni na wazazi huwa wanaamini sana kwamba shule hizo ni salama.
Ndio.
Labda unahisi mwanya wa huo mwalimu kufanya hivyo vitendo ulitokea wapi?
Sasa ndio maana nasema haya mambo bwana, tabia ni ya watu, vinavyojitokeza hiyo huwezi ukaueleza kwa katika mazingira yapi maana yake. Ndio maana nasema baada ya uchunguzi ndio mnaweza mkajua picha iko wapi, kwa sababu ni kweli shule za bweni na picha iko hivyo. Kwa hiyo sasa mimi na wewe ndio maana tunatakiwa kupata uchunguzi wa dhati ili kuweza kujua nini halisi kilichojitokeza, na tukipata huo uchunguzi ndio tutakuwa kwenye position ya kujua uhalisia ukoje. Hiyo ndio hali ilivyo.
Labda Mheshimiwa DC, watu wangependa pia kufahamu, uliunda tume baada ya kumkamata mtuhumiwa au kabla ya kumkamata ndipo ambapo baada ya majibu ya tume mkajaribu kuchukua hatua?
Hapana, mimi nilipata taarifa kabla hata nani.
Kabla ya kumkamata.
Yaani sisi tuliopata, sisi tuna taarifa nyingi zinazokuja kwetu kama viongozi.
Ndio.
Sasa ni taarifa za siri zilipokuja, ndio maana tukatuma timu, nendeni mkaangalie hiyo picha ikoje, ili mnipe picha ikoje, kwa sababu sisi tuna taarifa nyingi tunazopata kila siku. Yaani mimi kila ninapoamka lazima nipate taarifa ya wilaya.
Ndio.
Picha ikoje. Kwa hiyo na hapo nilipewa na vyombo vyangu, kuna 1 2 3 4. Sasa na mimi ndio maana nikawaagiza ofisi ya mkurugenzi na afisa elimu na nini na vyombo vyangu vifuatilie, ili kusiwe na mtu yeyote ambaye anaweza akainterrupt hapo katikati, kwa sababu anaweza akaenda walimu wakamtetea au vyombo peke yake vikaangalia lolote lilivyo. Kwa hiyo niliweka maeneo hayo mawili ili kama maafisa elimu waende, lakini vile vile na vyombo vyangu vifuatilie kupata hiyo picha ikoje, na huo uchunguzi ufanyike kinagaubaga.
Asante sana. Najua ni mapema, lakini ni hatua zipi ambazo mtazichukua kwa ajili ya kuwalinda watoto wanaobakia pale, lakini pia katika shule zingine, ili kama kuna vitendo hivyo watu waendelee kuchukuliwa hatua na watu waone kwamba serikali.
Mimi nilishaweka wazi, yeyote yule anayethubutu kumchezea mtoto wa kike Anayenyanyasa ajue hatua kali za kisheria zinamkuta. Hiyo mimi liko wazi kabisa kwangu mimi. Kwa hiyo hata huyo akibainika kwamba lolote lile amelifanya, ajue atakumbana na hatua kali za kisheria, ikiwepo nidhamu za kikazi, lakini vile vile sheria inayoweza ikatumika kuweza kumweka ndani kulingana na mazingira ambayo amenanilia. Kwa hiyo hilo nisizungumze kabla sijapata taarifa ambazo ni za kiuchunguzi. Mimi ni kiongozi ambaye yakishakamilika hayo ndio natoa official. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kuzungumza sana kwa sababu ni kitu ambacho tayari sijapewa officially nini ambacho kimejiri mpaka dakika hii, lakini nilichoelekeza ni swala lishughulikiwe, mtu huyo akamatwe. Ni kweli amekamatwa, yuko ndani na mambo mengine yote yanakwenda.
Nikushukuru sana Mheshimiwa DC.
Ninashukuru sana, Mungu akubariki.
Amen.
Tukiwa katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili katika jamii, jamii bado mwamko wake ni mdogo katika kushiriki moja kwa moja kupinga vitendo hivi. Kwa mfano, bado changamoto kubwa kwa jamii katika kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Mtuhumiwa anapokamatwa na kupelekwa mahakamani kama mshtakiwa huachiwa huru kutokana na kukosekana kwa ushahidi, hali inayopelekea jamii kuhisi serikali haijachukua hatua kabisa kwa watuhumiwa ambao huwa wanakamatwa, maana huwa wanakamatwa na kuachiwa tu, jambo ambalo sio la kweli. Kuwa mahakama hutoa hukumu zake kutokana na ushahidi unaopelekwa mahakamani na sio kutokana na mashtaka yanayopelekwa mahakamani dhidi ya mtu. Mfano mzuri katika taarifa hii, mkuu wa shule ya Embarway amekataa kutoa ushirikiano kabisa kwa waandishi wa habari wa kuwapatia angalau picha moja yoyote ya mtuhumiwa Benjamin ili waitumie katika kuandika taarifa hizi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba The Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.